Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu waumini, leo tumekusanyika katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, lengo na madhumuni ni kutekeleza ibada ya sala ya Jumaa. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie amali hii. Ayuha almu'minun, katika khutba yetu ya leo tutaangazia adabu ambazo Muislamu atakana awe nazo katika maisha yake. Na mwanadamu bila kuwa na adabu na bila kuwa na nidhamu atakuwa ni mwenye kufeli katika kila jambo lake. You need discipline in everything. Na dini yetu imekamilika na hakuna dini ambayo iliyokuwa na nidhamu kama dini ya Uislamu. Imetufundisha kuwa na adabu katika kila hali na katika kila mahali. Katika kila hali, ukiwa na hasira watakana uwe na adabu aina gani? Ukikasirishwa watakana ukae vipi? Ukiudhiwa watakana uishi na mtu namna gani? Haimaanishi pia umeudhiwa waweza kuzungumza na mtu utakavyo, waweza kusema maneno unayoyataka. Kadhalika dini yetu imekuja kutufundisha tuwe na adabu katika kila sehemu. Kuna nidhamu ya kufuata unapoingia chooni, kuna nidhamu ya kufuata unapoingia msikitini, kuna nidhamu ya kufuata unapokuwa ni mgeni katika nyumba ya mtu, kuna nidhamu ya kufuata ikiwa waingia katika nyumba yako. Hizi ni system na adabu ambazo Muislamu lazima awe nazo, na hii huipati kwa dini nyingine isipokuwa dini ya Kiislamu. Na dini yetu imekamilika kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Watukufu waumini, katika khutba yetu ya leo tutaangazia adabu ambazo Muislamu atakana awe nazo pindi anapokuja katika nyumba ya Allah. Na hii nyumba ya Mwenyezi Mungu ni sehemu ambapo ni tukufu. Lakini kabla sijaangazia adabu, na ulama wametaja zaidi ya adabu 19. Hasa wewe jipime uko na adabu kiasi gani katika hizi 19, ni gani ambazo unazozifuata? Lakini kabla hatujazungumzia adabu za msikiti, na hii itakuwa ni khutba mbili insha Allah, kwa sababu maudhui ni pana, itakuwa Ijumaa hii na Ijumaa inayofuata biidhnillah. Ama kabla hatujaangazia hizi adabu ambazo Muislamu lazima awe nazo anapokuja katika nyumba ya Allah, msikiti, nimependelea nikaonelea mwanzo nizungumzie juu ya umuhimu wa msikiti, na pindi unapokuja msikiti kuna kheri gani wapata. Lakini kwa sababu ya kutofuata nidhamu na kwa sababu ya kutofuata adabu za msikiti, waweza kukosa hizi khairi kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Mwanzo tuangazie msikiti ni sehemu gani mbele ya macho ya Allah. Hakuna mahali ambapo juu ya dunia hii, hakuna sehemu ambapo Allah yuwapenda kama sehemu ambapo msikiti umejengwa. Katika ardhi hii ya Nairobi, ukiona sehemu msikiti umejengwa, hakuna sehemu Allah yuwapenda kama hiyo sehemu katika Nairobi hii. Wakadhalika sehemu zote katika dunia. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ametueleza ya kwamba hakuna sehemu ambapo Allah yuwapenda na iliyotakasika na iliyokuwa yenye thamani mbele ya macho ya Allah juu ya ardhi hii kama sehemu ambapo nyumba ya Allah imejengwa. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, ahabbu albiladi ila Allah, ahabbu albiladi ila Allah masajiduha. Hakuna sehemu ardhi ama dunia ama nchi, sehemu ambapo Allah yuwapenda kama vile Mwenyezi Mungu anapopenda sehemu msikiti umejengwa. Wewe kama Mwenyezi Mungu amekupa khiari ya kuchagua ardhi sehemu gani katika hii Kenya hii, wengine watachagua sehemu za mvua kama Kericho, wengine watachagua sehemu za bahari kama Diani, wengine watachagua sehemu ya kuweza kuchunga ngamia zao. Sasa kila mmoja akipewa khiari, chagua sehemu gani ambayo wapenda, kila mmoja atajua atachagua gani. Mwingine atasema Westlands siku hizi kujenga property ni nzuri, wacha nipate hiyo sehemu. Lakini mbele ya macho ya Allah hakuna sehemu yenye kuwa na thamani kama mahali ambapo nyumba Allah imejengwa. The most beloved place to Allah ni sehemu ambapo kuna masjid. Hii hadith peke yake yatosheleza ujue ya kwamba msikiti ni sehemu adhim, si mahali pa kuja kufanya mchezo, si mahali pa kuja kupoteza muda, si mahali pa kuja kukosea watu. Msikiti ni sehemu ya kumadhimisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu juu ya ardhi hii ahabbul biladi ila Allahi masajiduha, hakuna sehemu katika dunia hii Allah yopenda kama msikiti. Na Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa mtu yoyote ambaye atakayetoa ardhi yake ajenge msikiti wa Mwenyezi Mungu, Allah atamlipa pepo na kumpa janna. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, man bana masjidan au man bana lillahi baitan au man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Yeyote ambaye atakayechagua sehemu ya ardhi akaichukua sehemu hiyo akamjengea Mwenyezi Mungu msikiti, na msikiti ni sehemu ambapo Allah yuabudiwa, akasema ardhi hii na mali yangu hii nitaitumia kununua hii sehemu na nitaitumia kumjengea Mwenyezi Mungu nyumba ambapo watu hawafanyi biashara, hawazungumzi dunia, mambo ya dunia, watu wanakuja kumwabudu Allah. Yeyote, it doesn't matter, Mwislamu yeyote ambaye atakayefanya hivyo, basi Allah naye atamlipa. Asema sallallahu alayhi wasallam, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, na yeye huyu alimjengea Mwenyezi Mungu nyumba ya ibada hapa duniani, Allah naye atamjengea nyumba katika janna. Kwa sababu gani? Umesacrifice mali yako, wakati wako, ardhi yako, nyumba, mali, ukachukua muda ukasimama mpaka nyumba ya Allah ikasimama, sehemu ambapo Allah yuabudiwa. Basi abshir na kubashiria, Ar-Rasul asema na yeye pia bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah atamjengea nyumba katika janna. Wengi wetu hatujawahi kujenga msikiti, sio? Namwomba Allah tujalie tuweze kujenga msikiti, si kitu kubwa kwa Allah. Namwomba Allah tujalie na sisi tusitoke katika dunia hii ila tushamjengea Mwenyezi Mungu msikiti. Ayuha almu'minun, sehemu hii baada ya kujengwa yataka kuangaliwa, hasa yule ambaye naye hajajenga msikiti, hakuwa na uwezo, akaamua kuangalia msikiti, usafi, maji, stima, naye akajitolea, na huyu pia ana fungu lake mbele ya Mwenyezi Mungu. Yule ambaye anayetoa nguvu yake katika kuhudumia msikiti ana thawabu yake. Anayetoa wakati wake na fikra yake katika kufanya nidhamu ya msikiti na administration ana thawabu yake. Anayesimama mbele ya waumini kufundisha watu ana thawabu yake. Anayekuja mapema kabla kila mtu kuita watu msikitini, hayya ala salah, hayya ala alfalah, huyo pia ana thawabu yake. Lakini chini kabisa tuangalie yule ambaye anaitoa 30 minutes peke yake ama 20 minutes kuja kusafisha msikiti, huyu ana cheo gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Kabla hatujafika yule ambaye anayekuja kutoa khutba, kabla hatujaangazia yule ambaye anayetoa mali yake, kabla hatujamwangazia mwenye kutoa stima, kabla hatujaangazia mwenye kulipa maji, kabla hatujamwangazia mwenye kuadhini kuita watu, hebu tuangalie yule ambaye anaitoa wakati wake kuhudumia msikiti. Basi tu asafishe, aweke kila kitu mahali pake, usafi, nidhamu. Huyu ana cheo gani? Kabla hatujazungumzia wengine. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika zama zake palikuwa na mwanamke ambaye hakuwa na mali ya kujenga msikiti, wala hakuwa na uwezo wa kuweza kununua matofali na kuweza kutoa fi sabilillah, hakuwa. Lakini alikuwa na vitu viwili, alikuwa na muda na alikuwa na nguvu. Akafikiria huyu mwanamke, nguvu zangu nitaitumia vipi na wakati wangu niliokuwa naye nitatumia vipi katika kuhudumia nyumba ya Allah. Akawa ni mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu amemwafikia, akawa ni mwenye kufanya bidii, asema mimi ile akili na umaarufu ambaye Allah amenipatia na ujuzi, nitakuwa ni mwenye kuangalia sehemu msikiti kila kitu iko safi, napanguza, nafagia. Akawa ni mwenye kuangalia usafi wa msikiti peke yake. Kusafisha msikiti wa Mtume wakati huo, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haukuwa mkubwa, maybe it was the size of this masjid time hiyo alipojenga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaamua yeye hii sehemu aisafishe, na kusafisha haichukui even 30 minutes, hakuna carpet. Huyu mwanamke Akafa. Na huyu mwanamke alipokufa, masahaba wakaamua wamuoshe. Wanawake walipomwosha wakamleta msikitini, wakamswalia, wakaenda wakamzika. Na huyu mwanamke aliyeishi zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ar-Rasul akija msikitini haona msikiti haiko sawa, akauliza, yuko wapi huyu mwanamke ambaye alikuwa akisafisha msikiti? Wakasema, ya Rasulullah, mwanamke huyu amekufa. Vipi amekufa? Na mimi niko Madina sina habari. Akasema, ya Rasulullah, hatukutaka kukusumbua, yeye unajua ni mtu mdogo yeye. That's what they thought. Ingekuwa ni Abu Bakar amekufa, ikiwa ni Umar amekufa, ikiwa ni Khalid amekufa, ikiwa ni Ali amekufa, ikiwa ni Uthman, labda Saad, Said, lakini mwanamke anasafisha safisha msikiti. Ar-Rasul akamwambia, why did you not tell me? Kwa nini hamkuniambia? Kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, faqalu mata, amekufa. Faqala sallallahu alayhi wasallam, afala kuntum adhantumuni, kabla hamujamzika kwa nini hamkuniomba mimi ruhusa, hamkuniomba mimi idhni? Basi fakaannahuma saghara au sagharu amraha, kana kwamba walimwona she's not that important, mtu kufagia msikiti. Ar-Rasul akawa mkali, akawaambia, afala kuntum adhantumuni, mbona hamkuniomba mimi idhni kabla hamjamuosha, kabla hamjamswalia, kabla hamjamzika? Why did you not tell me? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokuwa mkali, masahaba kila mmoja yuangalia chini, hawakutarajia huyu atakuwa ni mtu ambaye Ar-Rasul atamtilia maanani. Ar-Rasul hakutosheka na kuwa mkali na wao. Qala sallallahu alayhi wasallam, dulluni ala qabriha, nielekezeni huyu mwanamke mumemzika wapi? Dulluni ala qabriha, nielekezeni kaburi lake mumemzika wapi? Show me where you buried her. Ar-Rasul akapelekwa. Alipofika pale kaburini akamwambia, madamu sikumswalia janaza, mimi nitamswalia janaza peke yangu. Hapo hapo Ar-Rasul akaanza kuswali janaza juu ya kaburi ya huyu mwanamke. Allahu akbar, akamsomea Fatiha, Allahu akbar, salatu ala rasul, Allahu akbar, Allahumma ighfir laha warhamha, Allahumma nawwir qabraha, Allahumma wasi' qabraha. Ya Rabbi, mpanulie kaburi lake, mtilie nuru katika kaburi lake. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ya khairi ya huyu mwanamke, waliokuwa wamezikwa karibu na huyu mwanamke pia wakafaidika na dua za Mtume kwa huyu mwanamke. Akasema sallallahu alayhi wasallam, inna hadhihi alqubura mamlu'atun dhulmatan ala ahliha, haya makaburi yamejaa giza, yamejaa giza. Lakin wa inna Allah azza wa jalla yunawwiruha lahum bisalati alayhi, na Allah amewatilia nuru kwa sababu ya swala niliyomswalia huyu mwanamke, na waliokuwa karibu pia wakafaidika. Huyu ni mwanamke aliyetoa muda kufagia msikiti. Je, anayesimamia kuchunga usiku security msikiti na mchana? Je, yule ambaye anayekuja mapema kabla mtu yoyote, yuaja mapema kuwaita hayya ala salah, hayya ala alfalah, ana thawabu gani? Je, yule anayeswalisha? Je, yule anayetoka nyumbani kwake kuja msikitini kufundisha watu dini ya Allah? Wote wako katika kuhudumia nyumba ya Allah kwa njia moja au nyingine. Mwingine atumia sauti yake, mwingine atumia elimu yake, mwingine atumia ushupavu wake, mwingine atumia mali yake kulipa msikiti stima, mwingine maji. Kam tadhunnu lahu, unafikiri wako na cheo gani mbele ya Allah? Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu hajakujalia kujenga msikiti, basi jaribu kwa njia moja au nyingine uchangie baada ya msikiti kusimamishwa kuweza kuhudumia nyumba ya Allah kwa njia moja au nyingine. Jambo la nne, ikiwa wewe hujaujenga msikiti na wala hujahudumia katika kuboresha hali ya msikiti na wala hauna nia, basi fanya kitu kimoja, usije kuharibu mambo ya msikiti na kuchafua msikiti na kuja kuudhi watu ndani ya msikiti. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwakanya masahaba akawaambia, wengine wenu hawachungi, hamujajenga msikiti, hamusafishi msikiti, wengine mnakuja kuchafua msikiti.
Hapa si pahali pa kuchafuliwa. Akaona baadhi ya masahaba wanatema mate kwa msikiti, akawaambia sallallahu alayhi wasallam, attaflu fil masjidi khati'a, kutema msikiti ndani ya msikiti, kutema mate na uchafu na kurusha upande kulia na kushoto ni katika makosa mbele ya Allah. Bali Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, inna hadhihi almasajid la tasluhu li shay'in min hadha albawl wala alqabr. Na wengine wakuja kuchafua msikiti, wengine waja kukojoa msikitini. Wakati huo kulikuwa hakuna choo ndani ya msikiti wa Mtume. Ilikuwa mtu akitaka kukidhi haja yafunga safari mpaka kwenda Baqi', huko ndio yenda kukidhi haja. Hasa Rasul asema msije kuharibu msikiti. Wewe msikiti haujengi, okay, haujajenga, tengeneza msikiti, boresha msikiti, hauboreshi, okay, the least you can do, usiharibu nyumba ya Allah. Wewe haujajenga, wengine wameamua kutengeneza, wewe usije kuharibu nyumba ya Allah. Watu wameijenga na wakatengeneza, usiwe katika wale ambao wanaokuja kuharibu nyumba ya Allah. Na watu wanakuwa ni wenye kuharibu nyumba ya Allah kwa njia kadhaa. Njia ya kwanza ni kuuchafua msikiti ulioupata usafi. Kuna sehemu ambazo automatically itakuwa chafu, haulaumiwi ukienda kutumia choo. Katika mambo ambayo yanayotuudhi sisi katika msikiti huu wa Jamia ni kwamba kuna sehemu ya kukidhi haja. Akitaka mtu kukidhi haja kubwa ama haja ndogo afanye pale, sijui ni kitu gani inamtuma mtu, ama amevuta bangi, haioni hiyo shimo, anaenda kukidhi haja yake pale kwa mlango. Aibu. Haujakatazwa kukidhi haja, lakini kwa nini kuchafua choo? Tayib, katika njia ya kuudhi msikiti ni kwamba wanakuja waumini, wewe wakuja kuwasumbua. Yaani imekuwa mtu mwingine ameshindwa kusoma Qur'ani. Kwa nini? Kuna watu ambao wanaozunguka msikiti kazi yao kuona mtu amekaa kuja kumwambia shida yangu ni hii, shida yangu ni hii, shida yangu ni hii. Wacha mtu asome Qur'ani, wacha mtu amalize kuswali, akitoka nje ya msikiti mwai kule nje. Lakini watu wengine wamekuwa sababu ya watu kushindwa kukaa katika nyumba ya Allah. Katika mambo ambayo yasiyokuwa sawa, ambayo ni katika maudhia ambayo tutakuja tuangazie katika adabu ya msikiti, ni mtu kunyanyua sauti na mwingine kupiga gumzo. Haya ni mambo ambayo hayamridhishi Allah. Kwa hivyo kile ambacho tunachoambiwa ni kwamba umeshindwa kujenga msikiti, umeshindwa kusimamia msikiti na kuchangia katika kuendesha na kuboresha msikiti baada ya kujenga, basi kile cha msingi at least usije kuharibu msikiti na kuudhi watu ndani ya msikiti, basi hiyo ipatikane. Ayuha almu'minun, anayekuja katika nyumba ya Allah basi lengo lake liwe ni kutekeleza ibada ya swala na kumtaja Allah na kuja kunufaika na elimu ambayo inayofundishwa. Ikiwa utakuja msikiti wa Mwenyezi Mungu kwa lengo la kuswali moja, ikiwa utakuja katika nyumba ya Allah kwa lengo la kumtaja Allah, imma dhikr, tasbih au tahmid, ama tilawati alquran, kuisoma Quran. Ikiwa utakuja katika nyumba ya Allah imma kuisoma ilmu ama kuisomeshwa elimu au kufundisha au kufundishwa, basi wewe umetumia msikiti kama vile Allah alivyotaka. Lakini siku umekuja msikiti, lengo lako si kuswali, lengo lako si kuingia itikafu, lengo lako si kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kusoma Qur'an, lengo lako si kufundisha elimu ama kusoma na kufundishwa elimu ama kupata makumbusho. Wewe umekuja na malengo kando na haya, nitakwambia rudi nyuma, umekosea malengo ya nyumba ya Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala awasifu wale ambao wanaokuja nyumba ya Allah na lengo ni kumtaja Allah na kuswali. Siku ukitoka nyumbani kwako ama umetoka kazini kwako umekuja kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu, lengo ni kusimamisha swala ama kumtaja Allah, dhikrullah kwa aina yoyote, basi wewe uko katika wanaume ambao wanaopendwa na Allah. Allah asema fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salah wa ita'iz zakah. Allah subhanahu wa ta'ala awasifu wanaume ambao wanaokusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu, Fi buyutin adhina Allah, nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ametoa idhni, ameruhusu, an turfaa, apate kutajwa Mwenyezi Mungu jina lake, yudhkara fiha ismu, jina la Mwenyezi Mungu kwa njia yoyote, wanakuwa ni mwenye kumsabih jioni na asubuhi, na ni wanaume ambao hawashughulishwi na dunia wakasahau kumtaja Allah, an dhikrillah wa iqama salah. Allah asema hawa ndio wana thamani. Na wewe kama mu'min mbele ya macho ya Allah subhanahu wa ta'ala, ujue ya kwamba siku ukija katika nyumba ya Allah, lengo na madhumuni ni kumtaja Allah na kusimamisha swala, basi hani'an lak, na kupongeza, umefikia malengo ambayo Mwenyezi Mungu aliyotaka. Ayuha almu'minun, anayekuja msikitini kuisoma Qur'ani ana thawabu kiasi gani? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam awaambia masahaba, afala yaghdu ahadukum ila almasjid faya'lama au yaqra ayatayn min kitabillah. Kwa nini mmoja wenu, msikiti si swala peke yake, kwa nini mmoja wenu asije nyumba ya Mwenyezi Mungu aje kusoma Qur'ani? Hasa wewe jiulize, msikitini waja kwa ajili ya swala ama pia saa zingine waja mapema kabla salati al-fajr nusu saa wasoma Qur'an, kabla salati dhuhr waja kusoma Qur'an, baada salati dhuhr wasoma Qur'an, kabla salati al-maghrib ushafunga hisabu zako kazi zako, saa 11 imebakia nusu saa, sema ah, traffic jam nitakosa maghrib, ukaja msikitini ukasoma Qur'an. Ar-Rasul asema kwa nini nyinyi hamuji nyumba ya Allah kuja kuisoma Qur'ani? Ayuha almu'minun, tufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa malipo makubwa wale ambao wanaokuja nyumba ya Allah na lengo ni kusimamisha ibada. Tumeeleza umuhimu wa msikiti, tumeeleza ni nini tunatakana tufanye katika msikiti, tumeeleza ni yepi ambaye haitakani kufanywa. Naomba nimalizie nukta hii kuangazia ni khairi gani wapata ukija msikitini. Nitawatajia hadithi kadhaa. Hadithi ya kwanza, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, yeyote ambaye anaitawadha nyumbani kwake, qala sallallahu alayhi wasallam, man tatahhara fi baiti, anayekuwa ni mwenye kutawadha nyumbani kwake, kama ni hapa mjini, ofisini, kazini, amekuja na udhu wake, hakuja kutawadhia msikitini, akaja kwa kutembea, thumma masha ila baiti min buyutillah, akatembea mpaka katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, liyaqdhiya faridatan min faraidillah, ili aweze kusimamisha swala. Kanat khutwatuhu, asema sallallahu alayhi wasallam, hatua yake, every footstep, ihdahuma tahuttu khati'a wal ukhra tarfa'u daraja. Allahu akbar! Kila hatua unaichukua, umetawadha nyumbani, kazini, ukaja katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, kila hatua Allah yakuhisabia, every step. Hatua moja Allah yakufutia dhambi, hatua ya pili Allah yakunyanyua daraja, hatua ya pili ya tatu Allah yakufutia dhambi, ya nne Allah yakupa daraja, ya tano yakufutia dhambi, ya sita wa hakadha. Hasa wewe nyumbani kwako mpaka msikitini, au kazini ulipotawadha mpaka msikitini, how many footsteps do you take? We hauna habari, lakini Allah yakuhisabia, Allah yakulipa. Usione uvivu ukaswali huko, njoo nyumba ya Allah. Kwa kila sacrifice unayofanya ukaja mpaka katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, every step, hatua moja wafutiwa dhambi. Una madhambi mangapi wewe? Kwani hutaki kufutiwa dhambi? Hii ni sababu. Hatua ya pili, Allah yakupa daraja, Allah yakupa daraja, Allah yakupa daraja, Allah yakupa daraja. Huku wafutiwa, huku wanyanyuliwa, huku wafutiwa, huku wanyanyuliwa. Ikiwa umechukua kutoka kazini kwako ama nyumbani kwako mpaka msikitini na uko umetawadha, hatua 500, dhambi 250 umefutiwa, daraja 250 Allah amekunyanyua. Na hii ni neema ya Allah. Anayekuja msikitini ajue ya kwamba huyu ana thawabu kubwa mbele ya Allah. Na katika hadithi ambayo inaonishangaza zaidi ni kwamba anayekuja nyumba ya Allah, Mwenyezi Mungu yafurahi kukupokea. We huoni, Lakini lau ungeona Mwenyezi Mungu anavyofurahia unapokuja nyumba ya Allah, ungeshangazwa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema kama ilivyokuja katika hadithi sahih fi Sunan Ibn Majah, ma tawattana rajulu muslimun almasajida lis-salati wadh-dhikr, hakuna mwanamume au mtu atakayekuwa ni mwenye kuikusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu, lengo ima ni swala ama ni dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu, ama ni ilmu, darsa, tafsir, hadith, au labda ni kusoma Qur'ani, imma swala ama dhikri. Hata kuwa mja ni mwenye kuacha kazi yake akaja katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, asema sallallahu alayhi wasallam, illa tabashbasha Allahu lahu, illa Mwenyezi Mungu anafurahia kwamba amekuja, amekuja, amekuja mja wangu. Usione ni kitu kidogo. Leo umekuja msikitini salatul Jum'a, you think it's just something small, you think it's kitu normal. Mbele ya Allah ni kitu kubwa. Bali Rasul asema Mwenyezi Mungu yafurahia apokewe vizuri, huyu apokewe vizuri. Asema sallallahu alayhi wasallam, kama yatabashbashu ahlul ghaibi bighaibihim idha qadima alayhim, mfano wa mmoja wenu anapokuwa ameenda safari, pindi anaporudi, namna watoto wake wanavyompokea kwa hamu na familia yake wanavyompokea kwa hamu na wazazi wake wanavyompokea kwa hamu na furaha, hiyo furaha ndivyo Allah anavyokupokea unapokuja katika nyumba yake. Billahi alaikum, billahi alaikum, baada ya kusikia hadithi hii ya kwamba Allah yuwafurahia kukupokea unapokuja nyumbani kwake, wewe ni wakuswali nyumbani? Ni wakuswali kazini? Hasha. Allah yuwafurahia unapokuja katika nyumba yake. Maadamu tumejua umuhimu wa msikiti, faida ya kujenga msikiti, faida ya kusimamia msikiti, tumefahamu haya yote na tumejua khairi ambayo unayopata unapokuja msikiti, na tumejua hatari ya mtu kukosea adabu na kuharibu msikiti. Ili hii khairi upate, ili thawabu hizi upate, kuna adabu lazima uwe nazo, na ulama wametaja adabu 19. Muda umeisha, lakini nitawatajia adabu mbili katika hizo 19, 17 nitawamalizia khutba inayokuja. Adabu ya kwanza, siku ukiamua kuja ama wakati ukiamua kuja msikitini, angalia mavazi unayovaa, angalia nguo unayovaa. Allah subhanahu wa ta'ala asema, khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni mapambo yenu, mavazi yenu yaliyokuwa nzuri munapokuja nyumba ya Allah. Ayuha almu'min, ni katika makosa na katika aibu ya kwamba unapokuja salatu alfajr msikitini waja na nguo zako ambazo unaulala, ile umelala nayo kitandani ndio unakuja nayo moja kwa moja msikitini. Katika watu ambao walionistaajabisha katika mji wa Kilifi, kijana mmoja ambaye ni makanik. Na wajua mtu akifanya kazi ya makanik mikono inakuwa ni chafu na anavaa overall, mnajua ile overall sio ile grease na nini isimfikie. Huyo mtu ikifika nusu saa kabla swala, nusu saa kabla swala amefunga kazi. Kwa nini? Yuenda kujisafisha, kuoga, avaa kanzu yake mpya. Akija msikitini utasema huu ni makanik, utasema huu ni imamu wa msikiti. Khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni nguo zenu safi mnapokuja nyumba ya Allah. Nani aliyetuneemesha nguo hizi? Nani aliyetuneemesha? Nauliza, nani aliyetuneemesha? Allah. Wewe uko tayari uvae nguo zako nzuri kwa kila mmoja, lakini ikija mbele ya Mwenyezi Mungu wavaa ndarandara, hujali. Ai. Adabu ya kwanza ni kwamba unapokuja msikitini wakuja kuswali, na wajua maana ya swala? Maana sala annaka taqifu baina yaday Allah, ni kwamba wasimama mbele ya Allah. Hasa wewe wataka usimame mbele ya Allah namna gani? Nguo zote zinazopendeza waachia harusi, ya kwenda mazishi, ya kwenda, lakini Allah basi angalau yaumul jumua vaa vizuri, salatu alfajr wakuja na nguo ambaye saa zingine vijana wanakuja msikitini pajamas, washangaa aibu.
Vipi wakuja kusoma mbele Allah na nguo kama hizi? Jambo la pili, adabu ya pili nitakayomalizia ni kwamba ulama wanasema katika adabu ya kuzingatia unapokuja katika nyumba ya Allah ni uepukane na harufu mbaya. Epukana na harufu mbaya. Usiwahi kuja katika nyumba ya Mwenyezi Mungu ili hali wewe wanuka. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwakataza masahaba alipoona baadhi yao wameenda wamekula vitunguu maji, onions, na wengine onions ni basal, na wengine wakakula thaum, kitunguu saumu, yani garlic, wakaja kuswali na harufu mbaya. Ar-Rasul akawaambia, yule ambaye anayekula hizi vitu na amekuja msikitini, fala yakhribanna masjidana, asije katika msikiti wetu. Hii ni kitu halali, kitunguu na kitunguu saumu. Fakaifa yule aliyevuta sigara anaswali karibu na yeye? Fakaifa yule ambaye anainuka majasho? Hata kama hauna uwezo, chunga usafi. Kama kanzu warudia, basi hii nguo ya ndani usirudie, kwa sababu yenye kuleta harufu ni hii nguo ya ndani, vest na t-shirt, toa. Yenye kuleta harufu ni nyele ya makwapa, toa hizo nyele ya makwapa, nyoa. Lakini nyele ya makwapa ikibakia na nguo ya ndani warudia, hata uvae kanzu mpya namna gani utanuka. Ulama wakatukataza wakasema, katika adabu ya kuzingatia kwa ushahidi ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, asije mtu katika nyumba ya Allah na ana harufu mbaya. Hizi adabu mbili ni miongoni mwa adabu 19 za kuja msikitini. Namalizia kwa nukta hii. Tunapokuja katika nyumba ya Allah, lengo na madhumuni ni kutaka kusamehewa madhambi zetu, ni kutaka kupata rahma za Allah, ni kutaka kupata daraja. Lakini hii khairi yote wallahi utakosa usipofuata hizi adabu ambazo Allah ametupatia na mtume wake ametupatia. Waweza kuja msikitini ukatoka hauna thawabu, bal ashad min hadha, kilichokuwa mbaya zaidi, waweza kuja msikitini ukatoka ukifikiria umesamehewa madhambi, lakini umeongezewa madhambi juu ya madhambi yako. Hii ni nyumba ya Allah. Tuzingatie hizi adabu ili tupate kupata daraja, ili tupate kunyanyuliwa, ili tupate kuandikiwa thawabu, ili tupate kusamehewa. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Ayuha al-mu'minun, أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. عباد الله، المساجد هي أفضل البقاع على الأرض وأطهرها وأحبها إلى الله. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أحب البلاد إلى الله مساجدها. وقد حث الإسلام على بناء المساجد. فعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. وقد ورد نصوصا ما يدل على العناية بها والاهتمام بالمساجد والاهتمام بنظافتها.
فعن أبي هريرة رضي الله عنhu أن امرأة سوداء كانت تقوم المسجد ففقدها رسول الله صلى الله عليه وسلم، فسأل عنها صلى الله عليه وسلم فقالوا ماتت يا رسول الله. قال صلى الله عليه وسلم: أفلا كنتم آذنتموني؟ قال: فكأنهم صغروا أمرها. فقال صلى الله عليه وسلم: دلوني على قبرها، دلوني على قبرها. فدلوه فصلى عليها صلى الله عليه وسلم، ثم قال: إن هذه القبور مملوءة ظلمة على أهلها، وإن الله عز وجل ينورها لهم بصلاة عليهم. أيها المؤمنون، وعلى المسلم أن يعتني بنظافة المسجد، فقال صلى الله عليه وسلم: التفل في المسجد خطيئة. وقال صلى الله عليه وسلم: إن هذه المساجد لا تصلح لشيء من هذا البول ولا القذر، إنما هي لذكر الله عز وجل والصلاة وقراءة القرآن. أيها المؤمنون، وحض الشرع الحنيف على عمارتها بالصلاة والذكر ومدارسة العلم. قال تعالى: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار، ليجزيهم الله ما عملوا ويزيدهم من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب. أيها المؤمنون، قال صلى الله عليه وسلم: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال عقبة بن عامر: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن في الصفة، فقال صلى الله عليه وسلم: أيكم يحب أن يغدو وكل يوم إلى بطحان أو إلى العقيق فيأتي منه بناقتين؟ فقالوا: قلنا يا رسول الله والله نحب ذلك. فقال صلى الله عليه وسلم: أفلا يغدو أحدكم إلى المسجد فيعلم أو يقرأ آيتين من كتاب الله عز وجل خير له من ناقتين، وثلاث خير له من ثلاث، وأربع خير له من أربع، وخير من أربع. أيها المؤمنون، ورغب الشرع الشريف في المشي إليها وانتظار الصلاة. قال صلى الله عليه وسلم: صلاة الرجل في جماعة تزيد على صلاته في بيته وصلاته في سوقه بضعا وعشرين درجة، وذلك أن أحدكم إذا توضأ فأحسن الوضوء ثم أتى المسجد لا تنهزه إلا الصلاة، لا يريد إلا الصلاة، فلم يخط خطوة إلا رفع الله له بها درجة وحط عنه بها خطيئة حتى يدخل المسجد. أيها المؤمنون، قال صلى الله عليه وسلم: ألا أدلكم على يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إسباغ الوضوء على المكاره، وكثرة الخطى إلى المساجد، وانتظار الصلاة بعد الصلاة، فذلكم الرباط، فذلكم الرباط. أيها المؤمنون، إذا غدا أحدكم إلى المسجد يبشرنا النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الحديث، فقال صلى الله عليه وسلم: ما توطن رجل مسلم المسجد للصلاة والذكر إلا تبشبش الله له كما يتبشبش أهل الغائب بغائبهم إذا قدم عليهم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ به بنفسه، وثنى بملائكته القدس، وثلث بكم عباد الله حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبي السبطين علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم عليك بأعداء الدين فإنهم لا يعجزونك. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس الكرب عن المكروبين، واقض الدين عن المدينين، وفك أسر المأسورين، وارحم موتى المسلمين، واشف جميع مرضى المسلمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا Muhammad. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.